Hello, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, itategemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kurudisha ubaya kwa aliyoutuma. Namaanisha ubaya hasa ule wa kukwamakwama mipango. Labda kwa mfano nilipigiwa simu moja na dada mmoja ananiambia kuna mtu anaenda kwa bosi anamchongea ili asiongezwe mshahara. Naona? Yaani mtu mwenye maneno maneno kuchongea chongea watu, naona? Sasa unakuta ofisi nzima yote wameshapandishwa mishahara kasoro yeye. Naona? Baada ya kuiuliza universe, alichukua vitunguu saumu akalialia chini ya mto pamoja na chumvi ya mawe, universe ikamuonyesha kwamba huyu ndio anasababisha wewe usiongezwe mshahara. Sasa tutalipiza kisasi kwa kutumia karafuu. Ubaya aliyoutenda umrudie yeye. Unaona? Umrudie yeye na ubaya, kwa sababu alipanda mbegu ya ubaya, ni lazima avune. Usikubali katika maisha yako ukaa kienyeji yenyeji tu, mtu akuoneonee tu bila sababu. Hapana, pambana na adui mpaka kieleweke. Usiwe mwepesi kuachilia vita. Ni either ukimbie ama upambane na adui. Umeelewa? Kwa hiyo sio mtu akae tu amekuonea tu, unaweza ukajikuta mwisho anachukua mambo mabaya. Ni vitu viwili tu, aidha uondoke katika hiyo sehemu utafute kazi nyingine, ama upambane na adui mpaka yule adui aondoke. Sasa utatakiwa uwe na karafuu. Karafuu ni cloves. Karafuu kwa Wakongomani kidogo Kiswahili changu kinawachanganya, andika Google cloves, karafuu, halafu andika cloves kwa Kiingereza, translate kwa Kifaransa, itakuletea ukienda kwenye dictionary pale. Kwa hiyo utatakiwa na karafuu kiasi cha vijiko viwili vya chakula, na remedi hii utaifanya mara moja kila mwezi mpaka tatizo litakapoisha. Utachukua maji kama vikombe viwili, weka karafuu vijiko viwili vya chakula, weka na chumvi ya mawe kiasi kama punje 7 chumvi ya mawe. Chemsha pamoja ile karafuu na chumvi ya mawe, chemsha sana mpaka ibadilike rangi iwe nyekundu. Kuweka karafuu nzima nzima vijiko viwili ile yenye vichwa, halafu unaweza ukaweka na kidogo robo kijiko ile ya unga. Baada ya hapo iache mpaka kesho yake, iweke chini ya uvungu wa kitanda chako, iache mpaka kesho yake. Kesho yake asubuhi, hayo maji yenye karafuu uliyoyachemsha nyunyizia kwenye mlango wa mbele wa nyumba yako ya kuingilia, ama mlango wote ambao unatumia kuingia na kutoka nyumbani kwako. Kwa hiyo lakini lazima uanze na mlango wa mbele kama ni nyumba ni kubwa, na halafu unakuja mlango wa nyuma. Kama ni nyumba ndogo, labda unaishi chumba kimoja, nyunyiza kwenye mlango wako, nyunyiza na chumba unacholala, huku unatamka maneno. Kama ni Mkristo, soma kitabu cha Zaburi sura ya 35. Isome Zaburi yote huku unanyunyizia. Halafu nyunyizia na chooni, toilet, choo. Wakati mwingine ile kuingia na kutoka chooni, kuna wakati mwingine kuna negative energy sana chooni. Kwa hiyo kama kuna kizuizi chochote kwenye choo hiki kinachosababisha nisipandishwe mshahara, nisipate kazi, nisipate tenda, yani chochote kile, kiondoe kuanzia leo. Nyunyiza chumbani kwako, kwenye kitanda chako pia. Kama kuna laana yote ilifanyika kwenye hiki kitanda, kwa kujua ama kutokujua, nyunyizia kile kitanda, sema naharibu kila laana inayosababisha nisifanikiwe, nisiongeze mshahara, nisipate kazi. Nyunyizia kitanda chote na mbao na chumba chote. Halafu hayo tumesema chooni, kitandani na kwenye milango. Huku unaamrisha ule ubaya umrudie aliyeutuma. Kama haumfahamu jina, tamka maneno ile mikosi inayokufuata kwamba mkosi huu ambao unasababisha nisipate kazi, nisipate pesa, nisipendwe na watu, nisiolewe, urudi kwa aliyeutuma. Kama kuna mtu yote aishiriki, fanya hili zoezi mara moja kila mwezi mpaka utakapoona mambo yako yanafunguka. Basi remedi yetu ya leo ndio hiyo. Tumia karafuu na chumvi ya mawe kurudisha ubaya kwa aliyeutuma na kuhakikishia universe huwa inachukua wiki 6 tu inaanza kulipa kisasi polepole. Sasa kuna mwingine ananiambia naangalia remedi zako, mimi nilitaka huyu mtu adhurike hivi, lakini naona anateseka tu. Ndio, wakati mwingine Mungu anaruhusu yule mtu ateseke, ateseke kwa sababu mateso yanaumiza zaidi kuliko kifo. Unaona?
Kifo unapumzika, unasahau kila kitu, lakini mateso yanaumiza zaidi. Kwa wakati mwingine unapofanya remedy, yule aliyekutesa akaumia, ukaona anapitia mateso, changamoto, mamikosi, mshukuru Mungu. Huenda ni mapenzi ya Mungu apitie yale mateso. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakupa maisha marefu ili uone maadui zako wanavyoteseka. Kuna wimbo mmoja unasema, ombea adui yako aishi miaka mingi ili napofanikiwa ajionee kwa macho. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaishi miaka mingi lakini ya mateso, ya umaskini, ya laana, ya kuchekwa. Wakati mwingine huenda kuna vitu alipanda, alifanyia watu mambo mabaya. Universe inaamua kuruhusu yale mambo mabaya ateseke yeye na watoto wake. Na mara nyingi mateso haya yanaenda mpaka kwa watoto. Kwa hiyo tuwe makini na vitendo vyetu tunavyovifanya. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako, na kumbuka, imani isiyo na matendo imekufa. Kumbuka, na ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Imani ndogo tu ya kutumia karafuu, maji ya karafuu na chumvi ya mawe itaondoa mlima wa mikosi, matatizo yote ulionayo. Na katika channel hii, mtazamaji wangu, hatubagui dini ya mtu. Uwe Mkristo, sema kwa jina la Yesu Kristo. Uwe Muislamu, sema inshallah. Uwe Mbudha, Mhindu, Mpagani. Kikubwa ni kwamba hayo ni madhehebu tu yaliyowekwa na binadamu, lakini wote tunatumia sheria nne za ulimwengu. Sawa? Sheria nne za ulimwengu, yani elementi nne za ulimwengu. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Magonjwa sugu, kama unajijua una ugonjwa wote sugu, dozi ni mwezi mmoja tu, mwezi mmoja. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na unaponitumia message, andika message moja tu, ama unipigie simu. Voice huwa sipendi sana kwa sababu zinaingiliana na simu. Kwa ni bora kuandika message ama unipigie simu direct, ama unaweza ukatumia WhatsApp. WhatsApp ni nzuri zaidi ukiniandikia message ama ukanipigia simu. Tunatuma dawa kokote duniani. Uwe Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Asante sana kwa kunitazama, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. Bye.